Israel imefanya mashambulizi kadhaa ya anga dhidi ya Iran mapema hii leo kujibu kile jeshi lake linakiita miezi ya mfululizo wa mashambulizi kutoka Teherani na washirika wake. Jeshi la ulinzi la Israel la IDF linasema kuwa linafanya mashambulizi mahususi dhidi ya malengo ya kijeshi nchini Irani ambayo inaishutumu kwa kuishambulia Israel tangu tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Uthibitisho wa IDF wa kuishambulia Irani ulifuatia ripoti za awali za vyombo vya habari vya Irani kuhusu milipuko kadhaa ndani na karibu na mji mkuu Teherani. Inakuja baada ya Teherani kurusha takribani makombora 200 ya ballistic kuelekea Israel tarehe 1 Oktoba katika kile nchi hiyo ilisema ni kulipiza kisasi mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas katika ardhi ya Irani mwezi Julai. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari alisema Israel ina haki na wajibu wa kujilinda na uwezo wake wa kujihami na kushambulia umehamasishwa kikamilifu. Marekani, mojawapo ya washirika wa karibu wa Israel, ilisema shambulizi la Jumamosi dhidi ya Irani ni zoezi la kujilinda.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wakaniambia, Mama Bihawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ela hiyo mimi sina.
Hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1. Haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: